Tunaendelea na vidokezo vyetu ndani ya Sema na Citizen siku ya Alhamisi, siku ya maskani. Na shirika la Msalaba Mwekundu na kituo cha kuhifadhi damu kaunti ya Kwale wanaendelea za juhudi za kuhamasisha umma kujitolea kuchangia damu kwa wingi ili kufaa wagonjwa wanaohitaji damu katika vituo mbalimbali vya afya eneo hilo. Lawrence Ng'ang'a anaungana nasi moja kwa moja kutoka Kwale kutupasha zaidi.
Rashid, tunakujia moja kwa moja kutoka hapa kituo cha kuhifadhi damu katika hospitali ya rufaa ya Msambweni. Ni kituo ambacho kina uwezo wa kuhifadhi painti 800 za damu kwa wakati mmoja, na wasimamizi wa kituo hiki pamoja na Msalaba Mwekundu wamekuwa wakifanya hamasa kuhamasisha wananchi kujitolea kutoa damu ili iweze kusaidia wagonjwa katika hospitali mbalimbali, ikieleweka kwamba eneo la Msambweni, eneo la Diani liko katika barabara kuu ya kutoka Likoni kuelekea Lungalunga, na huwa kunatokea ajali mara kwa mara, na wagonjwa ambao wanakimbizwa katika hospitali za hapa huwa wanahitaji damu. Vile vile kuna akina mama wanaojifungua huwa wanahitaji damu na pia wagonjwa wa saratani. Wacha nizungumze na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Msambweni Francis Ndiege atuambie hili wazo la kuja na kituo cha kuhifadhi damu hapa ilitokea wapi na kimekuwa na manufaa gani? Karibu sana Francis Ndiege, tuelezee mlikuwa na wazo lipi kama serikali ya kaunti ya Kwale kuanzisha kituo hiki?
Kutoka zamani kulikuwa ile transfusion center ilikuwa hapa, ni ile ya Mombasa Regional Transfusion Center. Sasa ilibidi tukiwa na wagonjwa wanahitaji damu, lazima tuende Mombasa tulete damu ama tuwapeleke Mombasa wapewe damu, na ilikuwa inaleta shida hata kwa treatment, kwa sababu saa ingine unapata mtu anahitaji hiyo damu ndio pengine aende theater. So ilikuwa saa ingine inafanya matibabu inachelewa sana, na wengine pengine walikuwa they are losing their life because of that. So wakati devolution ilikuja, Governor Emeritus now CS Mvurya akaona ya kwamba lazima tuwe na satellite bank hapa. Kwa hivyo hii ndio the first satellite bank built by a county in Kenya and is the only one in the region. So now imefanya mambo ya damu kupata hapa imekuwa rahisi.
Asante, wacha nijiunge na msimamizi wa kituo hiki Rocky. Pengine mmekuwa mkifanya jitihada gani kuhakikisha kwamba damu ambayo mnachangisha inahifadhiwa hapa na ni ina uwezo wa kuhifadhi damu gani, na mmefikia malengo ya kila mwaka ya damu ambayo mnahitaji?
Naam, kwa kweli kituo hiki kimesaidia sana kama vile mkurugenzi Francis Ndiege ameelezea. Tumekuwa na shida ya damu sana, lakini of late baada ya kuimplement some interventions tumeweza kuwa na damu ya kutosha. Namba moja ni kuwa tumeweza kuhusisha jamii, kuongea na jamii. Tumeweza kuwa na makundi kama ya regular blood donors. Tumekuwa pia na watu ambao wameunga vyama vyao kama Diani Walkers wamekuja na hili swala na wengineo ambao wameweza kuhamasisha jamii na jamii kuweza kuchangia damu katika hili jumba, na pamoja kule nyanjani ambako tunaenda kwa maskuli pia tumeweza kuhamasisha watu na jamii, na pia vile vile tumeweza pia kuhamasisha wenzetu wale healthcare workers kwa facility, wameweza kujua kuprescribe vizuri damu, wa kujua wale watu ambao wanahitaji na pia kuchangia katika upatikanaji wa damu.
Huwa mnalenga kupata painti ngapi kila mwaka na huwa mnafikia malengo yenu?
Naam, sisi kwa mwaka kulingana na shirika la World Health Organization tunatakana tutoe damu, tuhifadhi damu 900,000 kwa sababu 1% ya population ya Kwale is 9,000 na hatujaweza kufikia malengo hayo. Tunapata mwisho tunapata damu 4,000 kwa mwaka.
Damu hii huwa mnapeleka wapi?
Damu hii baada ya kuchanga kuiwekwa hapa kwa satellite, damu hii tunaweza kupeleka kwa facility zote za health Kutumika ili kuweza kusaidia wale ambao wanahitaji wagonjwa kama kina mama wajawazito ambao wanazaa, watu wa saratani, watu wa dialysis na wagonjwa tofauti kama wa accidents na pamoja na wale wa anemia.
Asante, wacha nijiunge na msimamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu. Mmekuwa mkifanya hamasa. Imepokelewa vipi? Wananchi wanajitokeza kutoa damu kusaidiana na kituo hiki ili tuweze kupata damu ya kutosha?
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Maenzi, mimi ni mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu hapa Kwale. Bado hatujafika lile lengo, kama vile mwenzangu amezungumza, ni kwamba tuna target ya 9000 pants every year, lakini bado hatujafika ile target, na huwa tunashirikiana kama sisi kama shirika huwa tunashirikiana na washikadau wenzetu kama vile Diani Walkers, Base Titanium, Coast Times, Kentest, ili kuhamasisha community kwa faida ya utoaji wa damu. Hizi hamasisha huwa tunazifanya through media, that is vyombo vya habari, na vile pia huwa tunaenda kwa baraza, community baraza, kuhamasisha community kuhusu utoaji wa damu ama umuhimu wa utoaji wa damu. Pia huwa tunaenda kwa vyombo vya ama majumba ya ibada kama vile kanisa na misikiti, huwa pia tunaenda kule tukizungumza na waumini. Vile vile huwa tunaenda kwa mashule ili tuwahamasishe wanafunzi kuhusu utoaji wa damu.
Na hivi karibuni pengine mko na mikakati yote ya kuchangisha damu katika eneo hili?
Tukishirikiana na Diani Walkers na hawa washikadau ambao wote nimewataja, Jumamosi hii tuna mpango wa utoaji wa damu pale Showground ambapo ni Ukunda, na tuna lengo la kuchangisha damu kama panti 400.
Asante sana. Umesikia kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu, usimamizi wa hospitali hii pamoja na kituo cha kuhifadhi damu hapa, na wanasema wanataka wananchi waendelee kujitokeza kuchangia damu, maana damu ambayo unaweza kuchanga inaweza kusaidia mpendwa wako ama wewe binafsi wakati utakapokuwa unahitaji. Na wanasema mwishoni mwa wiki hii watakuwa na shughuli nzima ya kuchangisha damu katika eneo la Diani. Kwako Rashid.
Naam, shukran sana ndugu yangu kwa maelezo yao ya kina zaidi. Tumepata ufafanuzi wa kina mipango na taratibu zilizopo, lakini tuelekee moja